Hello, kwenye hii video nitakuelekeza namna nzuri ya kutumia ARV ili kufikia ile level ya U is equal to U. Nikisema U is equal to U ama U ni sawasawa na U, maana yake ni undetectable untransmittable. Kuna level ukifikia ukiwa unatumia vizuri hizi ARV, kuna level unafikia ambapo ukienda kupima unaonekana kama hauna virusi, kwa hivyo huwezi ukavisambaza tena kwa watu wengine. Na hii ni nzuri sana, ni level ambayo inatakiwa kufikiwa kwa watu ambao ni wapenzi ambao aidha mmojawapo ni HIV positive mwingine hana, ama kama ni mama mjamzito ambaye pia anatarajia kunyonyesha. Kwa hivyo kuna njia ambazo au kuna vitu ambavyo ukivizingatia unaweza ukaifikia hii level na ukaishi maisha fulani standard sana. Kitu cha kwanza ni kutumia dawa zako kwa muda sahihi na ambao uwe ni muda mmoja, consistency, na umaintain ile stable drug level. Kwa maana ya kwamba utachagua kama ni saa 2 usiku basi iwe saa 2 usiku, na kama unatumia ni kidonge kimoja basi hakikisha kila baada ya saa 2 usiku basi dozi yako iwe ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo stable dose level. Kitu kingine, usiruke dozi yako kwa namna yoyote ile, no matter kuna shughuli gani, isije ikatokea ukamiss dose. Kama unaenda sehemu dozi yako, let's say una safari labda unaenda sehemu fulani, ama ni kwenye sherehe au kwenye nini, na unajua kabisa, fanya mahesabu yako yote ujue kwamba je, muda wa dawa nitakuwa nimeshafika dawa zilipo, na kama utakuwa bado hujafika basi jitahidi ubebe dawa yako muda ule ukifika, kisha unakunywa kwa wakati, kwa sababu kuruka dozi ama kukwepa dozi kwanza inatengeneza resistance, inatengeneza usugu wa hawa virusi. Kwa hiyo itaweza ikafikia point sasa unakunywa dawa lakini hazikusaidii, ukienda unaanza kubadilishiwa, ukianza kubadilishiwa dawa tu maana yake tayari ushafikia level ambayo sio nzuri. Kitu kingine cha kuzingatia, fuata dozi ulioandikiwa. Usisikilize maneno ya watu. Inawezekana shoga yako wewe ama rafiki yako wewe naye ana hiyo changamoto, anatumia dawa, kuna dawa nyingine anatumia, labda anatumia vidonge viwili, wewe umepewa dawa tofauti, unatumia, unataka kumuiga vidonge viwili, labda kwa sababu yeye alianza sana, ameonekana amenawili, mwili wake umerudi, wewe bado unatamani kitu fulani kutoka kwake, sio kitu sahihi. Fuata dozi uliopewa na mtaalamu wa afya kulingana na mahitaji yako. Kitu cha kuzingatia kingine, dawa zako unaweza ukazitumia ukiwa na umekula ama haujala, ingawa tunashauri uwe umekula ili ifyonzwe vizuri zaidi. Na hapa kwenye kula unaweza ukatumia chakula chochote hadi maziwa, na tunashauri dawa za ARV ni nzuri sana na zinafyonzwa vizuri kama utatumia na maziwa. Kwa hivyo unatakiwa uwe umekula vizuri, ukinywa dawa yako ifyonzwe vizuri. Jambo lingine ni usitumie pombe wala dawa za aina nyingine tofauti ambayo haujamshirikisha daktari ama mtu anayekuhudumia kliniki yako ya HIV. Kwa hivyo jitahidi sana, kuna baadhi ya dawa ambazo hazitakiwi kabisa kuingiliana na dawa za ARV, hasa dawa za kisukari. Kama una issue ya kisukari, basi jitahidi sana kuwa close na mtaalamu wa afya ili akupe maelekezo zaidi ni wakati gani wa kutumia dawa fulani na kwa namna gani. Kwa hivyo usichanganye, pombe inaharibu ufanisi wa dawa za HIV ama ARVs. Kwa hiyo kuwa makini sana. Jambo lingine ni kuzihifadhi vizuri. Zihifadhi sehemu yenye ubaridi, isiyo na joto kali na isiyo na unyevunyevu, zisifyonze maji, vile vile zisipigwe na jua moja kwa moja. Dawa za ARV zinapungua nguvu, kwa hiyo jitahidi kwenye kuzihifadhi. Lakini pia toa taarifa kwa madhira yoyote unayoyapata baada ya kutumia dawa. Kama ukitumia dawa labda unapata changamoto kama kichefuchefu, kizunguzungu, unaona mauzauza, uchovu, labda unapata zile rashes ama kunakuwa na matatizo ya ini, basi jitahidi kutoa taarifa haraka iwezekanavyo kwenye kliniki ambayo unahudumiwa. Kuna ripoti, kuna fomu maalum za kutoa ripoti, ama unaweza ukaonana na daktari ama mtaalamu wa afya, kama ni mfamasia, kama ni nesi ambaye anakuhudumia, ukampa maelezo, anajua jinsi gani ya kufanya na waangalie namna gani ya kukusaidia, aidha kukubadilishia dawa ama kutwist ile dozi unayopewa. Lakini pia kitu kingine, hakikisha unakuwa unafanya check up ya viral load na ile CD4 testing. Hakikisha wewe una test zile CD4 na kile kiwango cha viral load ili kuangalia je, dawa zinakusaidia, kwa sababu unaweza kuwa unatumia dawa na hizo dawa zikawa kwako wewe hazikusaidii. Kwa hivyo njia nzuri ya kujua kwamba zinakusaidia ni kwenda kucheki kiwango cha virus Mwilini mwako. Kwa hiyo kila baada ya interval fulani, labda miezi miwili mitatu, unaenda kucheki ile nini load, viral load, kiwango cha virus, lakini pia unaenda kucheki CD4 level katika mwili wako. Kama CD4 zinaongezeka, viral load zinapungua, maana yake dawa uliyopewa ni sahihi na inakusaidia zaidi. Kwa hiyo stick kwenye hiyo dawa na fuata taratibu zote ambazo tumezisema. Na jambo la mwisho, hakikisha unafanya safe sex, kwa maana ya kwamba ngono salama, usifanye ngono zembe. Hakikisha unakuwa na afya muda wote, fanya mazoezi, kula vizuri, epuka mambo ya ajabu ajabu, tabia za ovyo, acha umalaya, kwa sababu umalaya utakusababisha kupata maambukizi mapya na yatasababisha virusi vyako viwe vikali zaidi, pengine na hiyo dawa ambayo unaitumia isikusaidie. Kwa hivyo unashauriwa kufuata taratibu zote ambazo tumezisema hapa na zile ambazo utapewa kliniki. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.